Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi muite Yona Mzito, mimi ni mwokofu na mpenda Yesu ni Bwana, ni mwokozi wa maisha yangu. Kwa siku ya leo nashukuru Mungu kuniweka uhai pamoja na wewe mtazamaji unayenitazama na msikilizaji ambaye unanisikia kwa wakati huu. Mungu akutende mema na kuweke huru. Nimekuja siku ya leo kunena pamoja na wewe kukuletea neno ambalo linaitwa kibali chako wewe mwanadamu, kibali kilicho ndani yako wewe mwanadamu unayeishi kama mimi na yule mwingine. Kwa wakati huu wapendwa, vibali Mungu amepeana tofauti na amepeana viwango tofauti katika maisha na katika moyo wa mwanadamu, na moyo ndio unayebeba hizi silaha zote kutoka kwa Mungu. Lakini wapendwa, kwa wakati huu watu tumejisahau, wanadamu tumejisahau ya kwamba tumepewa nini, ya kwamba tutafanya nini, ya kwamba tutapitia njia gani ndio tuweze kukaa imara ama kusimama na kile tulichopewa katika ndani ya mioyo yetu. Kibali ni kitu ya muhimu unapoendelea kuishi kwa wakati huu. Ile miaka ambayo Mungu amekupea katika maisha yako ndio uweze kuishi wakati huu ni miaka ya muhimu, na ana nguvu na ana uwezo wa kutendea kila jambo hapo mahali ulipo. Nanena pamoja nawe kuhusu kibali kwa sababu ya maisha tunayoishi wakati huu ni maisha ya kujisahaulika, ni maisha ya kuongea maneno ambaye haituruhusu sisi kama wanadamu kuongea. Matendo ambaye watu wanadamu wanafanya kwa wakati huu ni matendo ya kuonyesha ya kwamba wamesahau kile walichopewa ndani ya mioyo yao. Na kwa siku ya leo nimekuja kukukumbusha wewe unayenitazama, usipite katika hii video yangu, itazame, isikie tu taka kidogo. Baada ya hapo Mungu naye atakutenda mema. Tumekuwa wengi wale wanayotaja ndani ya vinywa zetu Mungu, Mungu. Tumekuwa wengi, lakini ni wachache wale wanayetaja neno la Mungu wala jina Mungu kwa haki. Wapendwa, wacheni niwaambie kitu kimoja kwamba unaponena ama kuongea mambo mawili matatu na unahusisha Mungu, inafaa ujue ya kwamba huyu Mungu ninayemtaja kwa haya ninayoongea, ninatimiza kile anachotaka, ninamtimizia, ndio nimtaje. Wacha Mungu atanipigania, wacha Mungu aniwezeshe. Hatakuwezesha ukiwa unafanya nini, atakuwezesha ukiwa unampenda ama haumpendi. Yeye anakupenda, amekupea kibali, amekupea kila jambo ambalo unahitaji, anakuondolea visirani usiku na mchana, lakini wewe umemsahau. Na Mungu ni wa neema. Wakati huu, maisha tunayoishi wakati huu, ukiangalia matendo na mambo vile inavyoendelea, moja mbili tatu, katika taifa hili la Kenya na hata nje ya nchi hii, unapata ya kwamba yale maneno ambayo yanafanyika, ukisimama katika uokofu kwa njia inayofaa, unakuta yote hairuhusiwi. Ukiingia ndani unayakuta yote yenye wanadamu wanafanya kwa wakati huu hairuhusiwi hata kidogo. Saa hii Mungu anauliza swali, ni nani amesimama na mimi, mimi nitembee na yeye? Na wapendwa, hili jambo kukuja ndani yangu kukuletea mimi, mimi nikuletee wewe, ni kwa sababu ya yale ambayo inakuja mbele yetu. Mambo ambayo inakuja mbele yetu ni mambo ambayo inahitaji wewe mwanadamu saa hii, wakati huu uanze kujiuliza ya kwamba mimi niko wapi? Mimi nimepewa.
Nini? Mimi ninafaa kufanya nini katika mbele za Bwana na katika njia ya ukuu wa kiroho? Mitego ni mingi, maisha imekuwa ngumu, fedha hakuna, mambo ni ya kung'ang'ana, lakini Mungu yeye kile ambacho anahitaji kwako ni moyo wako wewe mwenyewe. Akishapata moyo wako ya kwamba umejiachilia kwake, yeye naye atachukua nafasi ya kuenua kile ambacho aliweka ndani yako, ili wewe ukaweze kuonekana ya kwamba wewe katika mbele zake wewe ni wa muhimu. Wapendwa, kuna watu wamepewa vibali. Ukiangalia mwanadamu unajua tu huyu kibali alichopewa sio kibali cha mchezo, ni kibali ambacho kinaweza muenua, kinaweza muongoza, kinaweza mtoa kwa shimo ya umaskini ama kwa shimo ya laana ama kwa shimo ya magonjwa, lakini hajitambui. Wapendwa, naomba hapo mahali mulipo mujitambue, kwa maana mambo inayokuja mbele yetu si mambo ya mchezo, ni mambo ya ambayo utakuwa ukiulizwa swali, wewe uko upande gani? Juzi tulikuwa na shida kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Shida ya korona ikakuja ikaisha, Mungu akatupitisha katika hiyo shida kwa sababu ya maombi ya wale wenye haki. Hiyo ni ukweli. Wewe mwanadamu mahali ulipo, ukijua wewe unamlilia Mungu kwa haki, wewe ujue ya kwamba hiyo kulia kwako kwa haki ndicho kunafanya Mungu anabadilisha nchi na Mungu anabadilisha njia zako wewe mwenyewe. Unapojitoa kwa haki, naye Mungu anakushughulikia kwa haki. Unaweza kuwa wewe maisha yako ama kuishi kwako unaishi katika huzuni, lakini ukiweka magoti chini ukililia Mungu, Mungu naye anakusikia, anajibu maombi yako kwa haraka. Wapenda, watu walikufa katika mambo ya korona, watu wakaangamia, nchi zingine mambo ikakuwa mengi, lakini wale ambaye wamesimama kwa haki, Mungu amewapigania mpaka wakati huu. Wapendwa, tukaja tukawa na vita ya maji, maji iliua watu, maji ilifanya mambo mengine ambaye hata hatukutarajia ya kwamba yatafanya hivyo, lakini katika hayo yote Mungu ametupitisha. Wakati huu kuna wenye wanaishi kwa miguu, kwa makoti ya Bwana aliye hai, na anaendelea kuwapigania na jamii ya kwao bado inaendelea. Wapendwa, kuna moto ulikuja ukaua watu wengi sana. Moto unalipuka tu mahali bila sababu, watu wanapoteza maisha. Wapendwa, kuna mambo ilifanyika katika nchi yetu ya Kenya ambapo ni mambo mazito, mambo ambayo yanahitaji wale waliosimama, na hakuna hata mmoja ambaye Mungu alitumia kwa haki kutangazia watu ya kwamba kuna korona inakuja, kuna maji inakuja na kuna moto unakuja. Kwa sababu ni gani? Wale ambaye wamepewa mamlaka ya kutaja na kuongozwa na kuwezeshwa kutangaza hayo na kuwezeshwa kuachilia hayo ambaye Mungu amenena ndani yao, hawana nafasi na hawana mahali pa kupitia ndio wakaweze kufikisha hiyo ujumbe. Kwa maana wale ambaye wanaaminiwa, hao ndio wanaweza sema kitu na kisikike dunia mzima. Hao ndio wako pale juu na waambiwi chochote. So kwa siku ya leo nimekuja kunena na yule ambaye ako kiwango ya chini na anajidharau na udogo wake. Hapana, usijidharau.
Simama ufahamu, Mungu saa hii anahitaji wewe ukamtumikie, hata ukiwa mgonjwa, lakini kwa wakati huu anza kuchukua nafasi ya kuangalia juu, kumuuliza maswali, Bwana, nitafanya nini? Yeye anajibu kwa wakati na anajibu ukimpenda zaidi, yeye na anajibu zaidi. Ukiuliza saa hii, unajibiwa saa hii. Ukiuliza kesho, unajibiwa kesho. Wapendwa, wale ambaye Mungu anatarajia kuinua saa hii, vile naongea hivi kwa ajili ya upendo wake, ninawaombea hapo mahali mulipo. Wacha Mungu awainue kiwango yeye mwenyewe upendavyo. Baada ya hapo awafuatilie nyuma yenu, mnafanya nini? Mkiingia kwa makosa anawakosoa, na hapo mnaendelea pamoja na yeye. Wapendwa, mjue neno la Mungu ni neno kuu na litaenda kila mahali. Na Mungu wakati alipowachakua mwanadamu kusimama katika dunia, alipoachilia mwanadamu kusimama katika dunia, hakuwa na makosa, alikuwa na sababu. Alikuwa anajua mimi na wewe tutakutana, tutasemezana, tutakumbushana kuhusu njia zake, kuhusu ushindi aliyoweka katika dunia hii, kuhusu nguvu zake na kuhusu kanisa lake. Kanisa la Mungu ni la muhimu. Wapendwa, tukumbuke vibali zetu ya kwamba tumepewa na tutaweza kufanya nini ili tuweze kusimama na wale wengine ambaye hawajiwezi. Haijalishi una fedha, haijalishi naishi maisha gani, hali Mungu akiwa ndani yako, kuna jambo lolote lawezekana. Kubali lawezekane. Ukishakubali lawezekane, naye Baba wetu aliye hai hata kuacha bure. Lazima kuna mahali hatakuweka, na hapo mahali penye atakuweka siku za mwisho utafurahia kula matunda ya dunia, ukijua ya kwamba siku za mwisho utaangalia na useme yenyewe, ningekosa kukula nifate njia ya Mungu, singekuwa mahali hapa. Wapendwa, nimekuja kunena na nyinyi siku ya leo kwa sababu yale ambayo inakuja mbele yetu kwa wakati huu, kwa wakati huu, wapendwa, tusimame na ufahamu, tumpendeze tu Mungu. Hiyo wakati ikifika, tujue ya kwamba Baba ako mbele yetu. Nyumba yako, maisha yako, kila kitu chako, kila mahali unaishi, ujue Mungu ako na kusudi la kukuweka wewe mahali pale. Hata huwa una kazi, simama tu kwa Mungu, simama tu mbele za Bwana aweze kukupigania. Hata uwe unataka kufungua kakibanda mahali, simama tu na Mungu. Labda kibali yako sio kufungua kibanda, uhudumie watu kwa njia ya chakula wala kitu ingine. Labda kibali yako ni kubwa zaidi ya hapo, na wewe hujui. Naomba wewe ambaye hujui, saa hii sasa ujiandae. Saa hii ni wakati wa kujiandaa, kuombea nchi yetu, kuombea mioyo yetu, kuombea maisha yetu, kuombea familia zetu, na hata kama una familia, kujiombea wewe mwenyewe ni jambo la muhimu. Ni ujumbe upokee, na Mungu wetu wa mbinguni awe pamoja nawe. Na kuombea hapo ulipo, Mungu akubariki. Utakayekutana